Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Wiki iliyopita tulikuletea mahojiano na Inauzwa, ilikuwa ni kuhusiana na simu ya iPhone ambayo imelipuka, lakini tulikuwa hatujafahamu ni nani, lakini pia kuna simu nyingine ilipuka kule Kigoma kwenye bajaji. Sasa jamaa ambaye amelipukiwa na simu ya iPhone alimtafuta Inauzwa, nasi tukafika mpaka Mpiji Magoe kwa ajili ya kufanya naye mahojiano, atuelezee ilikuwaje na nini mpaka sasa kinaendelea. Lakini good news kwake ni kwamba ameletewa zawadi ya iPhone 11 Pro Max na Inauzwa. Karibu sana Ayo TV, karibu na jamaa ambaye alisikia mlipuko wa iPhone. Pole sana kwa mkasa ambao umekupata ise.
Asante sana, nashukuru sana bwana.
Ningependa kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Florian Ndonyalo.
Ndonyalo. Ndonyalo, unaweza ukanihadithia kuhusiana na mkasa wako wa simu hiyo kukulipukia? Unaweza ukaniambia hiyo siku ilikuwaje?
Ilikuwa majira kama ya saa 11 jioni, nipo tu kwenye mihangaiko yangu ya kawaida. Basi nimefika tu sehemu tu, baadhi ya marafiki zangu nakutana nao hapo. Basi nilikaa chini kuweza kuwasalimia nao marafiki zangu. Nilikuwa nimeketi, simu ikaanza kulipuka mfukoni. Yeah.
Ulisikia ilianza kulipuka au ililipuka tu?
Simu ililipuka, yani vile kama vile shoti ya umeme au kama vile baruti. Yeah. Na ilipolipuka tu, manake ambacho kilitoka kwenye simu ni liquid. Kwa maana ile betri ilitoka ile liquid ile iliruka juu, alafu na simu ikaanza kuwaka moto. Sasa kilichoniunguza hapa asilimia kubwa sana ni liquid na baadaye moto. Yeah.
Unaweza kuniambia mlio wake ulikuwaje wakati unalipuka?
Mlio wake ulikuwa mlio mkubwa kiasi kwamba hata watu niliokuwa nao ile sehemu pia walikimbia.
Na katika uliokuwa nao katika simu kuna mwingine labda alidhurika kwa kitu kumrukia au nini?
Hapana, hakuna mtu ambaye chochote kilimrukia isipokuwa tu yule mshtuko tu. Maana kulitokea mshtuko mkubwa, ghafla na wao wakaanza kukimbia. Maana yake tu umefika sehemu umekaa, alafu unatokea mshtuko mkubwa, lakini pia moto unaanza kuwaka kwenye mwili wako, watu wanakimbia. Kwa hiyo watu walinikimbia brother.
Na wewe hiyo simu tangia umenunua una muda gani tangia unaitumia?
Hii simu mpaka sasa hivi ina miaka 3.
Kwa hiyo simu umenunua ina miaka 3. Ulinunua wapi simu?
Hii simu ni Kariakoo huko, maduka ya Kariakoo. Yeah.
Ulinunua ukapewa kwenye boksi lake kabisa na kila kitu chake.
Hapana, hizi simu nanunua tu kule Kariakoo, unajua tena wauzaji masimu wale. Kwa hiyo nilinunua tu, ipo tu, nikalipa tu pesa yangu, nikapewa tu simu. Haikuwa kwenye box wala haikuwa kwenye mfuko wote, basi nikaitia line na kuendelea kufanya mawasiliano. Yeah.
Na labda wakati unaitumia kuna siku labda ishakuoneshaga dalili kwamba itakuja kulipuka?
Haikuwahi kuonyesha dalili yoyote kwamba labda ina hiti labda au labda imevimba kitu fulani, hapana. Ni simu ambayo nilikuwa naitumia hata wakati na tukio linatokea, ni kwamba ilikuwa ninaitumia muda si mrefu kiasi kwamba ningekuwa kama nilichelewa dakika 5 ingelipukia kwenye sikio. Maana yake nimeongea na mtu afu nikaiweka mfukoni. Kwa hiyo ni tukio la dakika kadhaa tu yani, kiasi kwamba ingewezekana pia ikatokea hata sikioni. Yeah.
Na ilivyolipuka ulienda hospitalini uliambiwaje?
Baada ya kwenda hospitalini, daktari alinishauri akanichoma TT tetanus, lakini pia nikapata sindano za kutosha. Baada ya sindano pia nikafanywa treatment. Lakini nilipata ile first aid ya kwanza ambapo pia tulifanya local treatment, kwa maana kwamba niliwekewa asali, nikamwagiwa na yai, na baada ya hapo nikaenda hospitali.
Maumivu yake yakoje na maendeleo yake kwa sasa yakoje? Kuna unafuu?
Ladha maumivu ile siku ya kwanza ni maumivu ambayo huwezi kuelezea. Yaani ni kiasi kwamba yani ni maumivu huwezi kuelezea. Yaani ulikuwa unahisi kama ni bora, yani ni kama roho inataka kuondoka hivi. Maana ilikuwa ni maumivu makali sana. Na ukiangalia jinsi ilivyokuwa inaungua, maana yake napambana na kuokoa, napambana na kuitoa simu mfukoni ikiwa inaungua, napambana pia kuizima suruali ikiwa inafanya nini? Inawaka moto. Kwa hiyo nilikuwa na maumivu ya kuzima suruali inawaka moto, lakini pia nilikuwa na maumivu ya kuzima simu, kuitoa simu ndani ya mfuko. Sasa nilikuwa napata maumivu makali sana na watu walinikimbia, sikuwa na ujanja wote, ilibidi nijikaze tu kwa sababu niko mwenyewe, hamna cha kufanya. Yeah.
Na labda ulishauriwa kwenda kufuata labda taasisi zingine za serikali labda ambao wanadili na masuala kama haya ya mawasiliano?
Nilitaka nifanye hivyo, lakini kwa sababu hali bado haijakaa vizuri, lakini nilitaka pia nifuatilie hilo nikajue kwa hizi taasisi zingine au TCRA ili kuweza kujiridhisha pia ubora wa simu. La, ilikuwa ni hilo.
Na daktari alikwambia inapona au?
Kwa maelezo ya daktari aliniambia kwamba haina shida, lakini pia sijajiridhisha zaidi kwa sababu ya liquid iliyokuwa kwenye betri iliyoingia kwenye mwili wangu, lakini pia particles za simu ambazo baada ya kupata ule moto kuna particles zilidondoka zikaja kwenye mwili. Sasa bado sielewi ubora wake pale ukoje ndani ya mwili wangu.
Kwa hiyo nadhani tu nitakapokaa kidogo vizuri nitajaribu niende nifuatilie niweze kujua itakuwaje.
Tunashukuru sana kwa kutukutanisha na jamaa.
Naam.
Labda inauzwa, unaweza kutuambia labda wewe ulikutana naje na jamaa?
Baada ya kupost ile video ya mwanzo, nadhani kuna watu wengi waliiona ikiwa na yeye ni mmoja wao. Ya the next day nikawa nimepigiwa simu kwamba bwana, mimi ni mtu muhusika kwenye ile ajali ambayo ilikuwa imezungumziwa pale. Kwa hiyo nimeona namba zenu pale kwenye mtandao, ikabidi niwatafute. Umeona? Kwa hiyo nikauliza naitwa nani, unatokea wapi nini? Akasema sio shida, tunaweza tukavisit kwa sababu sio sehemu ambayo ni mbali na tulipo.
Labda wewe baada ya kuja nini sasa umefanya?
Kikubwa sikumwambia nakuja kufanya nini exactly, lakini nilimwambia lazima nije kuona kwa sababu nimeguswa na ajali yake. Umeona? Kwa hiyo nikasema, lakini mimi na timu yangu tukajiandaa na kidogo kitu at least tuweze kumuona, kwa sababu sisi unajua kwenye mazingira tuliokulia ni kwamba unapoenda kumuona mtu haswa wagonjwa au kuna mtu ana changamoto yote, lazima uende na kitu mkononi.
Nakumbuka wiki iliyopita wakati tunaongelea video ya kwake ambayo imesambaa, tuliongelea vitu ambavyo vinaweza kusababisha simu kulipuka. Labda kwa uchache mtu ambaye hakuweza kuitazama ile video lakini leo anaitazama, hem tuambie vitu gani ambavyo vinaweza kusababisha simu ya hizi kulipuka?
Sababu ya kwanza kubwa ni joto, ya pili ni overcharging. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndio sababu ambazo zinaweza zikasababisha simu kulipuka yenyewe. Umeona? Kwa hiyo sababu nyingine ni kwamba kwa nini betri sasa huwa zinalipuka? Zinalipuka kwa sababu unakuta labda betri iliyowekwa kwenye simu si original, au betri iliyowekwa kwenye simu imekuwa na hizo changamoto nilizozungumza, kama ime overcharge kwa muda mrefu au pia imehit kwa muda mrefu. Hizo ndio sababu zinapelekea kuna nili kulipuka kwa simu. Kwa hii simu nikiangalia kwa jinsi ilivyolipuka, kulingana na maelezo ya mtumiaji, inaonekana hii simu ilikuwa na changamoto ya betri. Kwa hiyo betri ambayo iliwekwa humu haikuwa original. Umeona? Kwa nini betri haikuwa original? Kwa sababu hizi simu ni za muda mrefu sana. Kwa hiyo Apple ameacha kuzitengeneza tena. Hizi simu iPhone 6 kuanzia iPhone 12 kushuka chini, Apple isha stop production. Kwa hiyo simu ambazo zinakuwa zinauzwa mtaani nyingi zinakuwa zimebadilishwa betri nini na nini, kwa sababu hii simu ya miaka mingi, kwa hiyo ili stop production kwa miaka mingi iliyopita. Ndio maana sisi ukija ofisini kwetu kwa simu ambazo refurbished huwa hatuuzi. Tunauza simu ambazo ni second hand kama mtu anataka ya bei rahisi, au kama unataka bei nzuri na simu nzuri kabisa inabidi uchukue latest ambazo nyingi zinakuwa ni expensive. Umeona? Kwa hiyo kwa simu hizi ambazo zinakuwa refurbished ndio simu ambazo huwa zimebadilishwa betri kwa kuwekwa betri ambayo sio original ili kusave, kucut cost, lakini pia kuweza simu iweze kuuzika kwa bei rahisi. Umeona? Kwa sababu ukisema uweke betri original, kioo original, price ina rise. Kwa hiyo wanachokifanya huwa wanaweka betri za bei rahisi ambazo ndo sometimes zinaweza zikawa na multifunction kwenye utengenezaji, ndio inaweza ikaleta madhara kama haya.
Asante sana.
Shukrani pia.
Labda kaka, una lolote la kuongea kuhusiana na zawadi ambayo umepatiwa?
Kwanza namshukuru brother Inauzwa kwa kuthamini. Hakuangalia tu simu lakini alithamini utu. Lakini pia bidhaa zake kama nilivyoona simu aliyonipatia hii. Hii simu jinsi nilivyoiona, ubora wa hii simu, lakini pia nilimfuatilia zaidi kwenye Instagram nikagundua kwamba huyu anaweza kuwa msaada mkubwa kwangu, na ndio maana nilimtafuta. Kwa hiyo binafsi namshukuru sana, lakini namshukuru pia kwa ukarimu wake pia. Maana sio wote wanaweza kufanya kitu kama hichi, ni ukarimu na upendo. Hanifahamu, tumefahamiana kwenye simu tu, lakini amekuja mpaka nyumbani na huku na ni mbali kwa ajili ya kuona kwa thamani kubwa ambayo alikuja kuifanya. Kwa hiyo binafsi namshukuru sana.
Lakini Bwana Peter, pamoja na yote tutaomba utukabidhi simu yako kwa ajili ya kuweza kuiweka hata sehemu yetu ya vitu ambavyo tulishawahi kuviona ambavyo ni strange. Kwa hiyo tutaenda kuiweka kwenye makumbusho ya ofisi yetu pia. Kwa hiyo hiki ndio kitu pekee ambacho tutahitaji kutoka kwako Bwana Peter.